Nipo na Mtanzania mwingine hapa ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na 4A9 au unaweza kusema tiba asili ya 4A9, naye ataenda kutuambia maoni yake kwa ujumla. Je, anaelewa nini, nini ushauri wake juu ya tiba hii asili ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Kaka, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Kitwelo.
Unajishughulisha na shughuli gani katika eneo hili?
Uoshaji magari.
Sawa. Tunajua kuna tiba asili, bila shaka unafahamu hilo na umeshawahi kusikia kuhusiana na 4A9. Je, nini ushauri wako kwa Dr. T.R.Msigwa juu ya dawa yake hii ya 4A9 ambayo inafanya vizuri na imeshafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti katika bonde hili la Kilombero, Ulanga, Mahenge, Malinyi, Mlimba kwa ujumla na maeneo mengine tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Je, una ushauri gani?
Mimi sijawahi kutumia na maana siwezi kutoa ushuhuda huo. Labda kama kuna mtu aliutumia mwenye ushuhuda anaweza kusema, lakini mimi kwenye tiba za asili kuna ndugu yangu alishaenda sana kwenye tiba za asili. Katumia sana lakini hakufanikiwa, alikuwa ana uvimbe ndani ya tumbo, hakufanikiwa. Lakini alipokwenda Santa Francis akapewa baadhi ya dawa. Kwa yeye binafsi anasema kwamba maumivu yale alikuwa anapata mwanzo na sasa hivi tofauti.
Ushauri wako sasa kwa wananchi ambao wanaotumia tiba asili na wasiotumia tiba asili, nini ushauri wako kwa ujumla?
Au ushauri wangu mimi naweza nikawashauri kama unajua kuna wengine wanaweza kama wamehangaika sana hospitali ama wakaenda sana hospitali wakapoteza gharama nyingi za vipimo, lakini kila wakipimwa hawapati majibu. Labda ushauri wangu wanaweza kuzunguka upande wa pili. Kama umesikia matangazo, kuna dokta ana dawa nzuri, waende na huko wakajaribu. Je, wanaweza wakasaidiwa na huku upande wa pili? Wasikazanie sehemu moja.
Dr. T.R.Msigwa ambaye ni dokta wa E4A9 ambaye kwa ushuhuda wa watu wengi inaonekana kuwa imefanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Je, wewe unamshauri nini dokta kuhusiana na dawa yake hii ya tiba asili? Dokta afanye nini ili watu waendelee kuiona dawa hii au kuitumia dawa hii na kufanya kazi kiufanisi, kuwa madhubuti zaidi?
Kwa mimi muono wangu naweza nikasema hivi, Dr. Msigwa kwa hapa Ifakara, kwa mimi sijui ofisi yake ilipo. Kama Dr. Msigwa anataka kufanya biashara ya tiba asili kweli, atembelee vitongoji kwa vijiji. Anaweza kusema kwamba leo anaweza kawa kitongoji cha Rumemo A ama Rumemo B au kijiji cha Rumemo, na mkutano na viongozi wa vitongoji vyote pamoja na wananchi, aje kutangaza tiba yake. Hata mwingine anaweza kaingilika kupitia, yani mwingine anaweza kawa anatafuta tiba yake lakini mwenyewe kumpata ni shida, atampatia wapi? Kwa sababu waganga ni wengi na wengine wanajifanya waganga kumbe si waganga, ni waongo. Kwa hiyo ushauri wangu afanye hivi, kama kitongoji kwa kitongoji ama kijiji kwa kijiji.
Je, wewe kama wewe sasa upo tayari kutumia tiba asili endapo utagundulika kuna shida yote ambayo inakusumbua mwilini mwako?
Hata sasa hivi kama anaye aniletee tunatumia.
Shukrani sana.